Mpira. Kwa hiyo ina maana atakuja kuleta mbinu, yani niseme uchezaji mpya na mbinu mpya katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa upande wa hapo naweza kusema ngoja tuone nini ambacho atakiofa Nabi Kamara au Anthony Mligo kulingana na aina ya mechi.
Okay, naomba tuende kwenye safu ya ushambuliaji pale ambapo anacheza Jonathan Sowah. Tukizungumzia Jonathan Sowah, wakati ligi inaendelea ya 24 25, taarifa zilikuwa nyingi sana anaelekea Jangwani kwenda kuicheza Young Africans, lakini unfortunately and all of a sudden tukamwona amejiunga na Wekundu wa Msimbazi. Ni kitu gani kilichotokea kwa information ulizonazo wewe kilichopelekea Jonathan Sowah akatani kutoka Young Africans ambapo wengi walikuwa wanamtaja anaelekea na leo yuko Simba? Information ulizonazo wewe kilichotokea ni nini?
Of course nisingependa sana kuzungumzia mambo kama hayo, umeelewa, lakini nachoamini ni kwamba Jonathan Sowah amechagua timu ambayo inaendana na kitu ambacho kimepungua, kwa sababu msimu uliopita Simba ilikuwa imetengeneza nafasi nyingi sana. Tuseme katika timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi ni Simba. Lakini hiyo hiyo Simba ndio imekuwa timu pekee imeongoza kundi ikiwa na goal difference chini ya 10. Kwa hiyo walioongoza kundi wengine wote kwenye makundi mengine manne walikuwa wana goal difference zaidi ya 10, kuanzia 10 kwenda juu. Simba ndo alikuwa na goal difference chache, ingawa yeye ndo alitengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo kwa sababu Jonathan Sowah ni mtaalamu, sawa? Kwa sababu Jonathan Sowah ni mtaalamu, aliona kwamba mimi nikienda Simba nafasi yangu ya kufanya timu hiyo tishio ni kubwa zaidi, kwa sababu hii timu imekosa mtu wa kuweka mpira nyavuni. Vingine vyote vilikuwepo, kwa sababu huwezi ukatengeneza nafasi, sawa, alafu ukashindwa kuweka. Kwa hiyo kilichokosekana ni mtu wa kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo ndio maana Jonathan Sowah akachagua kujiunga na Simba. Sababu Jonathan Sowah amechagua kujiunga na Simba kwa sababu amegundua kwa utaalamu wake kwamba hii timu ambayo inatengeneza nafasi alafu inakosa mtu wa kuzimalizia, mimi kwa sababu ni mzuri kumalizia nafasi, nikijiunga kwenye hii timu basi hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ilomfanya Jonathan Sowah kuweza kujiunga na Simba. Hiyo ndo sababu.
Dullah, umejipambanua kama mwana Simba ambaye upo kwenye tasnia ya habari lakini unazungumza fact. Hiyo hata kama inaihusu Simba, ikiwa ni fact, lakini unaona kabisa hii inapaswa kuzungumza, unazungumza. Naomba tuongee jambo moja. Ndani ya klabu ya Simba kumekuwa na ombwe kwenye uongozi. Watu wa Simba wanaifuatilia Simba wanaona pale kuna ombwe la uongozi. Hili wewe unaweza kulizungumzia vipi, hasa kwenye timu kukosa technical director, madhara yake yanakuwa ni yapi na unashauri nini kwenye uongozi?
Na unajua mambo ya kiuongozi mimi nakuwa mzito sana kujibu kwa sababu mimi sijawahi kuwa kiongozi wa mpira.
Ofa, ukisikia ya mgambo ujue kuna jambo.
Unajua watu wanashindwa kuheshimu nafasi za watu kwa sababu wewe ukienda pale Simba kama kiongozi sasa hivi kuna vitu vingi sana utakutana navyo vipya ambavyo hukuvifikiria, ila kwa sababu ulikuwa huvijui kutokana na kwamba hujui undani wa uongozi wa mpira.
Na sasa tega sikio ni kujuze nini unapaswa kuweza kukifanya wakati huu. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCA Corporation inakuletea ofa kabambe watumiaji wa simu za mkononi za TTCA. Hapa tunakuja na ofa kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Kwa hiyo mimi kwa sababu sijui undani wa uongozi wa mpira na sijawahi kuwa na nafasi yoyote katika klabu ya Simba, nashindwa kujua nini hasa ambacho kinapelekea mambo yanayoseme kama changamoto.
Pata laini bure na bando iliyosheheni dakika zisizo na kikomo. Tujiunge pamoja, tujenge uchumi wa Tanzania kidijitali. Hii ni kwa ajili yako wewe mwananchi, ili kuepuka usumbufu wa mawasiliano.
Lazima wenyewe wahusika ambao wanafanya eneo la uongozi ndio watakuwa na majibu ya kwamba kuna shida gani ndani ya uongozi, ila mimi
Unachotakiwa kuja nacho sasa ni kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. TTCA tupo mtaani kwako kukupa
Turudi kwenye eneo la ufundi.
nashindwa kujua.
ufafanuzi. Kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo Maduhu Chake Chake.
Turudi kwenye eneo la ufundi. Kulingana na namna ambavyo timu ilivyosajili na the way unavyoiona Young Africans, ubora wa wachezaji waliokuwa nao na benchi lao la ufundi, unadhani ni kitu gani wana Simba wanapaswa kukitarajia kwa msimu ujao?
Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Ya, nikiri kwanza Simba ni timu ambayo imesajili vizuri msimu huu, na katika kitu ambacho nimenotice ni kwamba wachezaji wa kizao waliosajiliwa ni wadogo wenye uwezo mkubwa, alafu wachezaji wa nje ni wale waliosajiliwa wa nje ni wale wenye uzoefu, wanajua wanafanya nini kwa wakati gani, yani wana uzoefu.
Ofa, ofa, ukisikia ya mgambo ujue kuna na sasa tega sikio ni kujuze nini unapaswa kuweza kukifanya wakati huu.
Kwa hiyo nachokiona ni kwamba wale wazoefu wakiungana na wachezaji wazao ambao bado ni wadogo watatengeneza muunganiko mzuri kiuchezaji.
Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCA Corporation inakuletea ofa kabambe watumiaji wa simu za mkononi za TTCA.
Neo Maema unazungumzia ni mchezaji ambaye ameshawahi kutoa ubingwa wa ligi ya South Africa, amefika fainali ya Nedbank, amekuwa mshindi wa MTN, amekuwa mshindi wa Nedbank, amefanya mambo makubwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Hapa tunakuja na ofa kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Pata laini bure na bando iliyosheheni dakika zisizo na kikomo. Tujiunge pamoja, tujenge uchumi wa Tanzania kidijitali.
Rushine De Reuck ameshawahi kuwa mpaka beki bora wa msimu katika ligi kuu ya Nchini South Africa.
Hii ni kwa
Umeelewa? Lakini kuna wachezaji wengine kama Nabi Kamara ambaye kwa umri wake lakini tayari ameshafanya appearance nyingi sana katika kikosi cha CS Sfaxien katika ligi ambayo ni ya ushindani, ligi ya Tunisia. Amepita kwenye timu ya taifa ya vijana ya Guinea. Sawa eh? Lakini vile vile kuna Jonathan Sowah ambaye tayari ana kitu cha tofauti, ana uwezo kwa sababu ameshaonyesha katika kikosi cha Singida ndani ya nusu msimu amekuwa miongoni mwa wachezaji waliofunga magoli zaidi ya 10. Umeelewa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana kitu kikubwa ambacho watakuja kukionyesha. Ukijumlisha na wale wazao wenye uwezo, unamzungumzia Maurice Abraham, ameshacheza ligi kuu ya Russia. Umeelewa? Ameitwa kwenye timu ya taifa, amecheza kwenye ligi ya vijana, timu ya taifa, timu ya vijana under 17, alikuwa kapteni 2019 kwenye michuano ya AFCON. Umeelewa? Lakini amecheza timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20, amefanya vizuri. Ukijumlisha na kina Semfuko Charles, kina Wilson Nangu pamoja na goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania Yakub Suleiman. Kwa hiyo unapata picha kwamba Simba jukumu lao la msingi la kusajili wachezaji wazuri wamekamilisha. Wamekamilisha jukumu la msingi la kusajili wachezaji wazuri. Kinachotokea baada ya kusajili wachezaji wazuri ni matokeo ya mpira, lakini katika engo ambayo viongozi wana uwezo wa kuifanyia kazi ni usajili mzuri ambao tayari wameshaufanya. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba tayari kila kitu kipo vizuri.
Tumzungumzie Yusuf Kagoma. Technically anaonekana ni mchezaji ambaye ameisaidia sana Simba kwenye eneo la ulinzi akiwa anacheza kama kiungo wa ulinzi, lakini ni mchezaji ambaye yuko kwenye riski muda wote wa kupata kadi nyekundu. Unadhani ni kitu gani anapaswa kuboresha ili aendelee kupatikana kwa muda mwingi na kuisaidia timu kufanya vizuri?
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kadi nyekundu kwani kapewa ngapi? Kwa sababu ningekuwa amepewa kadi 10 ningesema sawa, lakini kadi zinaongeleka sana kwa sababu anapewa katika muda. Kwa mfano kama fainali ya kombe la shirikisho, ni kwa sababu ya fainali ya kombe la shirikisho, sio? Umenielewa? Labda katika mechi ya dabi, yani anaweza akapewa kadi 2 katika mechi muhimu, watu wakaona kama anapewa sana kadi. Ile inatokea. Na kama umenisikiliza vizuri, automatically swali lako lilikuwa nimeshalijibu kwamba namba 6 hakuwa tatizo. Kulikuwa na tatizo la namba 8 ambaye ana uwezo wa kutoa mpira chini kuupeleka mbele. Kwa hiyo mpira unapokuwa nyuma muda mwingi, makosa yanakuwa mengi, makosa yanapokuwa mengi automatically yeye kama namba 6 lazima atajikuta anaingia kwenye matatizo ya mara kwa mara. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi kutakuwa kuna namba 8 ambaye ana uwezo wa akampa pasi akaupeleka, sababu Yusuf Kagoma sio mzuri wa kutembea na mpira kwenda nao juu, umeelewa? Mara nyingi pasi zake zinakuwa square na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angekuwa ana uwezo ule wa kuprogress mipira, aidha kwa kupiga mipira mirefu muda mwingi sana, maana muendelezo wa kupiga hiyo mipira mirefu, kuona maeneo na vitu kama hivyo. Sio kwamba apige, anapiga, ila ule muendelezo kwamba ni kitu ambacho anakifanya mara kwa mara ni hapana. Kwa hiyo kwa staili hii naweza nikasema ana vitu vya kuboresha sawa, lakini red card sio kwamba ni swala ambalo yuko nalo kwamba lazima iwe hivyo, hapana.
Okay, tuzungumzie mchezo wa leo ambao Simba wanaenda kucheza na Gor Mahia. Ingawa ni mchezo wa kirafiki, lakini ni mchezo ambao una thamani kubwa kwa wanasimba kuzingatia ni siku maalum ya Simba Day. Tutarajie mchezo wa aina gani baada ya kuwa tumesikia the way ambavyo Simba wamefanya kwenye pre-season na timu ya taifa ya Kenya inaundwa na sehemu ya wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Gor Mahia. Tutarajie mchezo wa aina gani hii leo?
Yes.